It's your boy DJ Kizra here, Geric Media Live. Tuko live na hii ni Social Pod, niko na Brand Mark hapa, lakini pia niko na Ink and More Prints.
You can more print.
Hawa wote ni vijana ambao wanaenda kupiga makasia yao, wanajitafuta, wanaenda kufanya vitu vinatokea na wanazidi kuwashauri vijana wenzao. Imekuwa ni fresh sana.
Yeah.
Sasa let's talk about this mwanangu. Sisi wote ni vijana, au sio mwanangu?
Yeah.
Do you think sisi vijana kuna changamoto gani zinatukumba, hasa wale ambao tunajikuta tuna wish kujikwamua kufanya hizi na hizi, changamoto gani tunakutana nazo? Life limetupiga, yani hatuna namna ya hatuingize hata 100 na life linataka 100.
Sababu usipokuwa na hela ni aibu zaidi.
Hawa jamaa tunawasaidiaje?
Swala kwamba na certificate.
Kila mtu akiamka asubuhi afikiria ni wapi kuna kazi aende kuajiriwa.
Kashaweza biashara kwanza.
Kuna hawa ambao tayari wameshajipata, wamesoma University of Dar es Salaam, unafikiri ni sahihi akienda kumwomba mtu pesa?
Yaani
Unasikiliza Social Podcast ya Geric Media Live na DJ Geric. Check this out.
Ni kweli.
Mimi kama mimi naanza na moja ambayo nime-experience sana.
Ndio.
Vijana sisi hatuaminiki sana. Yaani watu hawatuamini. Yeah.
Ni kwanza kabisa sisi wenyewe hatujiamini. Alafu kingine vijana wanaleta tamaa katika michongo. Yaani unakuta kuna tamaa zile ndogo ndogo ambazo zinafanya vijana wasiaminike. Ndio maana unakuta mwisho wa siku kijana na mtu ambaye umri umeenda kidogo, huyu mtu umri ulioenda kidogo anakuwa anaaminika kwa sababu anakuwa tamaa kaiweka pembeni.
Yeah.
Kama ni kazi anafanya kazi.
Point ya Sheila kwanza imesimama.
Yeah.
Alafu pia cha ziada sana sana ambacho nakiona, naona sisi kuna mambo tumeyaacha. Yaani kuna mambo sisi tunaenda na utandawazi sana.
Kwa mfano vitu gani hapo? Tukumbushane tuweze kurejea hapo.
Mfano kama Tanzania, si tunaamini kwamba labda mirungi ni haramu yani.
Yeah. Imepigwa pini
Yeah. Na ukiangalia zile sababu ambazo zimefanya mirungi ipigwe pini, unaona kabisa kwamba ni sababu ambazo ni reasonable.
Pini. Za ukweli yani.
Yeah. Kwa hiyo sasa unakuta kijana akitumia vitu kama vile, inapelekea yeye mwenyewe kutokujitambua kwanza.
Yeah.
Mwisho wa siku
Right. Lakini ukihesabu kundi la vijana ambao wanatumia hizi drugs na nini na vijana ambao wako tu street wa kawaida, vijana wengi wako tu cool, yani wako sawa. Uongo?
hamna. Kwa sasa hivi mimi kundi kubwa naona wako kwenye drugs.
Anyway, hilo ni la kwanza kwamba watu hatuaminiki.
Yeah.
Changamoto gani ambayo tunakutana nayo nyingine? Hii ya kuaminika tumejua sababu ambazo zinatufanya tusiaminike. Kuna sababu nyingine ambayo changamoto sisi tunakutana nayo vijana. Na nikisema vijana ni below 40, yani kama una 35 below that, tuko sambamba.
Yoyote kijana.
Yeah.
Kitu kingine, changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo vijana ambayo inatufanya inaturudisha nyuma au inatuvuta nyuma,
Kama vijana yeah. Yeah.
Yeah.
ni changamoto ya maarifa. Vijana wengi hawana maarifa.
Wana skills.
Skills yani, kuna zile skills ambazo unatakiwa kijana kama kijana uwe, au unakuta kwa mfano labda tukiangalia labda tunachukulia mfano nchi yetu ya Tanzania ambayo iko Afrika, ukuta kijana ana umri labda wa miaka 25 lakini skills alizonazo ni ndogo sana.
Yeah. Kabisa.
Yani au hata kama ana skills yani inakuwa ni yani ni kwa juu juu tu, tofauti na kijana wa labda wa Marekani mwenye miaka 25 anakuwa ni kama labda tuseme ni mtaalamu wa kitu fulani, labda ni mtaalamu labda wa kutengeneza simu. Yani kijana yule wa Marekani akikutengenezea simu ni ametengeneza, lakini huku tunaungaunga, yani ile mtu anaangalia hii simu inataka gani, yani anajaribu kuibiaibia tu pale, bahati nasibu akipatia sawa, akikosea nao akiua kabisa simu ile anamrudishia mteja pale.
Yeah. Anaibia ibia yani. Bahati nasibu yani mpaka imekaa siku mbili basi imeweza
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo vijana tena ni maarifa.
Kujazilizia hapo, na hii nafikiri inaweza ikawa imesababishwa na mfumo wetu wa elimu.
No.
Unaona?
Yeah, mfumo wa elimu.
Ile mambo ya kuanzia sio uanze la kwanza mpaka la saba, miaka 7 hauja specialize kwenye kitu chochote
Yeah. Yeah.
Haujajua unataka nini ya.
yani.
Uelewi bado.
Kwamba yani unatoka hapo enda sekondari ni lazima yani. Sasa miaka yote hiyo unapoteza pale, hamna kitu hata hiki umebobea hata kimoja.
Kimoja.
Chuo kikuu kwa chuo zile college unaweza kusema mimi ni kitu fulani.
Angalau
Sasa alafu na muda wenyewe ni kidogo, lakini muda mwingi ubongo ulisha claim vitu vingi sana ambavyo havikuwa.
sasa unakuta wewe imagine mtu unakuta mpaka labda amefika chuo kikuu ndo anaenda, yani ndo anaamua sasa kuchagua ile njia yake ambayo anaona kabisa hii hapa ndo angalau, na bado hizo njia zinaweza zikawa sio, kwa
Yeah.
Yeah.
sababu watu wengi sana wamesoma. Unakuta mtu kasoma sheria, kasoma sijui labda sijui mambo gani, mambo ya utawala na nini, afu mwisho wa siku anakuja anakuwa dalali mzuri sana mtaani, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mpaka ule muda ambao mtu anafika chuo pale, yani anafika chuo unakuta yani labda ndo miaka, maana mtu kufika chuo labda miaka 10 na ngapi, labda 19 20, lakini sasa ndo mtu anaanza kuchagua, naona lakini mimi hapa nafiti hapa hivi, Sasa huku nyuma huku ameshasoma vitu vingi sana ambavyo yani sasa mwisho wa siku anaachana navyo.
Yeah. 19 hapo 21 20 Havimsaidii chochote. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku bana, yani mfumo wetu wa elimu umekaa vibaya sana.
I say imekuwa vizuri sana. Pengine sasa hivi tukipewa nafasi ya kucontribute kwenye mitaala ya shule au chochote kwenye hii mifumo yetu ya elimu ambayo tunayo hapa Tanzania, Nasoro, kitu gani ambao kungeweza kupendekeza pengine kiongezwe kwenye ule mfumo au kitolewe kabisa ili kifanye huu mfumo uweze kutusaidia vijana tunapokuwa tunakuwa tayari tunakuwa tuna skills at least kwenye level ya miaka fulani tusaidie kufanya vitu vya kimaisha kawaida.
Kwanza mimi kama mimi nashauri kwamba utawala wetu wa elimu walau kidogo tuige kutoka kwa wenzetu.
Yeah. Kwa wenzetu.
Angalau hiyo itatusaidia sisi kupiga step moja.
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi na miaka 21. Lakini lifestyle ya maisha ndio imefanya leo na yani mapema nimeshajitambua kwamba mzima fulani hivi.
Yeah, unaonekana kama mtu mzima fulani hivi, yeah.
Lakini unakuta leo mimi nilikuwa nitakuwa ni first year.
According to your age, yeah, kabisa, yeah.
Yes. Kwa hiyo kama maana first year leo, maana bado sijui.
Bado hujajipata, yani bado uelewi angalau unataka kufanya
Yani sijajipata, yani sielewi.
Yeah.
nini.
Unaona? Lakini ingekuwa tayari tunaenda kama wenzetu, maana mimi sasa hivi ningekuwa najua kabisa mimi ni mkende moyo, yani mapema sana yani.
Ungeshatisha.
Yani tayari
Yeah. Brand mark pale. Kitu gani ungesema hiki kwenye mfumo wetu wa elimu kiwekwe hiki au kitolewe hiki?
Sasa mi nadhani
Yeah.
vitu ambavyo vinatakiwa kwanza vitolewe ni hivi vitu ambavyo wanasema mapokeo, yani tumevipokea.
Yeah.
Mfano, anazaliwa mtoto anakuja kusoma historia ya watu ambao wamepigana sijui vita ya mwaka gani huko, sijui labda vita ya kwanza ya dunia sijui na nini, vitu kama
Yeah.
73, 73.
hivyo vinatakiwa vitolewe, havitusaidii kabisa kwenye maisha yetu.
Ambavyo havitusaidii kwenye mfumo wa maisha, yeah.
Alafu kingine habari za kujua sijui mji mkuu wa wapi unaitwa nini, yaani matakataka yote inatakiwa yatolewe kuanzia angalau basi kuanzia darasa la 5 la 6 huku. Yani angalau mitaala ibadilike iwe vitu, yani tuseme yani elimu ya labda ufundi au skills fulani zianze kutolewa kuanzia huku chini kabisa huku hivi. Yani kama mtoto anaanza kujiona kabisa yeye labda ni fundi magari akiwa mtoto kabisa, anakuwa anapenda yani anafundishwa, ana specialize katika labda magari, katika simu na nini, vitu kama hivyo.
Ana specialize kwenye hicho kitu, yeah.
Unasikiliza Social Podcast ya Geric Media Live na DJ Jericho.
Oh, mifumo kama hii tena tukajaribu kuishauri pengine serikali au wadau wanaohusika wakaweza kufanya maboresho kama hayo, watusaidie. Kwa sababu mwanangu unapiga 6 years plus chuo, unapiga let's say 3 years, 9 almost
So
9 years.
10 years bado unajitafuta.
una spendi muda mrefu sana kwenye kusoma na kutafuta na kufanya elimu hizi, alafu mwisho wa siku unakuja unakutana na mwanao labda chuo huko hivi anakufundisha labda tuseme kutengeneza tengeneza kompyuta, kupiga Windows na nini, ambazo kile kitu unajifunza labda ndani ya miezi miwili tu, alafu unashangaa ndo mpaka mtaani unakuja nacho,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
unakuja mtaa umekuwa fundi kompyuta mzuri sana.
Wakati hicho kitu ungekianza tangia zamani ungekuwa ni mnoma zaidi.
Wakati hicho kitu ungekianza ungekuwa ni mnoma zaidi, unaona.
Tuwasaidie makundi mawili haya ya vijana ambao wako kwenye changamoto hizi hapa. Wanaziona lakini namna ya kuchomoka pale kuna kautata, wanasema kamzozo watu wa kitaani.
Ndio. Yeah.
Unaona? Kuna sisi ambao tumesoma, tumepiga zetu vyuni,
Ndio.
Na madegree ya certificate.
tumetunukiwa ma certificate fulani bwana, mimi na diploma kitu fulani, mimi na degree, unaelewa?
Naam.
Lakini tulivyotoka kwenye madegree na madiploma haya yenye majina, hatukuweza kupata opportunities za kuyatumia madiploma na madegree.
Za kutumia. Yeah.
Sasa life limetupiga, yani hatuna namna ya hatuingize hata 100 na life linataka 100. Sasa tumeng'ang'ania kwenye mimi nimesoma na naendelea kutafuta kazi hiyo hiyo ya kitu ambacho nilisomea. Hawa jamaa tunawasaidiaje wachomoke vipi yani waweze kuendesha life? Kwa sababu wapo kibao mwanangu, yani wako kitani, yani kila mtu akiamka asubuhi afikiria ni wapi kuna kazi aende kuajiriwa, wapi kuna kazi aende kuajiriwa. Tunawasaidiaje hao brand?
Abana hao watu jinsi ya kuwasaidia, mimi nawashauri kwanza, unatakiwa kwanza unakubaliana na mtaa.
Yeah.
Yaani maana yake ukishamaliza chuo umerudi mtaani, yani inabidi tena ujue kwamba kuna kingine cha kujifunza huku mtaani.
Yeah.
Yeah.
Alafu yani vya kufanya mtaani ni vingi sana. Yani wanasema yani wewe ukitaka kupata hela, wewe jaribu tu kuangalia kuna tatizo gani kwenye jamii yako pale, afu jaribu kulitatua lile tatizo.
Yeah.
Yani angalia watu wana matatizo gani, wewe tatua yale matatizo yao, utapata mshiko. Kwa hiyo wanatakiwa tu wakubaliane na kwamba bana, sasa hivi niko mtaani, kile ambacho nimejifunza kule kwa sasa hakifanyi kazi. Kwa hiyo anajaribu kufikiria na kuangalia pale mtaani Au kama ndo mtaani au ndani ya mji kuna yani opportunities zile ambazo zinaweza zikapatikana pale.
Yeah. Nasoro, nafikiri watu wengi ni wana ile hali ya kusema mimi nilisoma mtaa mzima huu wanajua mimi nina degree. Unaona, mimi nina degree. Tena sana sana wa degree ndio kidogo maisha yanasumbua sana, yani
Changamoto.
Yeah, kweli.
kushuka chini. Wanajua kabisa mimi nilikuwa nasoma chuo, life yangu ilikuwa hivi, la kushine na nini, unaelewa?
Tunapigika sana.
Sasa mwanangu atanikutaje mimi naweza kuomba kazi ya saidia fundi?
Maisha ya boom.
Ile ni kazi inalipa, you get paid, right? Watu wana
Sana sana.
Ni kweli.
Yeah.
contract, mwanangu anajenga mageto makubwa na nini.
Ndio.
Unaweza ukawa saidia fundi pale and you get your money.
Yeah.
Lakini tunampaje ujasiri huyo mtu aweze kutoka kwenye nguo ya degree, aweze kukubaliana na hali kwamba mimi whatever I'm doing it is fine kwa sababu I'm just building my life.
Yeah.
Avaaje ujasiri kwamba aweze kutoka huko juu aivue degree aje kuomba, bwana mimi naomba hapa nikalime huu mtaro, hii takataka naweza nikazipeleka huku na nini ukanipei. Tunafanyaje? Kwa sababu mwisho wa siku unajua njia za kutafuta hela. Ukishapata hela hauwezi kujua hii hela hii milioni bwana nilikuwa nafagia nilikuwa nafanya nini.
Nimeipata kwa njia gani?
Hela inabakiza thamani ile ile.
Ile ile ya.
Thamani yake ni ile ile.
Yeah, tunawasaidiaje hao wavue hizi degree?
Aha. Mi nadhani kwanza, yaani ndo kama nilivyosema, kwanza utakuwa ujue kwamba mtaani kuna tatizo gani au kuna utatue yale matatizo ya watu. Alafu pili unatakiwa yani mtu usione aibu yani kujitafutia kipato, kwa sababu hakuna ambaye ataweza kukutafutia wewe kipato cha kutatua, cha kufanya maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe.
Yeah. Sure.
Yani wanasema usione aibu yani kutafuta hela, kwa sababu usipokuwa na hela ni aibu zaidi. Kwa hiyo mtu anatakiwa tu ajue kwamba
Yeah.
Paswa kuendana na mazingira.
Yeah,
unaendana na yale mazingira ya pale hivyo.
kuna jamaa wangu alishawahi kusema watu wengine wanaogopa kufanya kwa sababu wanakuwa na ile hali ya kusema watu watanionaje.
Utanionaje?
Yeah.
Sasa akasema yani the moment wewe unafikiria watakuonaje, watu wako busy na mishe zao, yani wala hata hawakuwazi yani,
Watu wako busy na harakati zao,
Yeah.
ila kwa sababu ile inakuja kichwani, watanionaje, watu wako wanafanya mambo hamna anayekuwazia.
hawakufikiri. Anayekuona.
Unaona? Pengine tunashukuru sana Brand kwa kuweza kuliweka sawa hilo.
Ndio.
Tuje Nasoro, unaweza kutusaidia hichi kitu kingine kwenye yale ambayo mawili niyasema, moja ni hilo hapo, lakini pili kuna hawa ambao tayari wameshajipata, wanaona kwamba kweli certificate is not a thing for now. Kwa hiyo inabidi nirudi mtaani nifanye issue za kimtamtaa
Yeah.
Issue, yeah.
na nini na nini. Sasa kuna wale ambao wamekuwa na zile idea za kujiajiri, pengine kujianzishia vimiradi vyao vidogo vidogo na nini.
Yeah.
Unafikiri vitu gani sana wavizingatia hapa ili waweze kuchomoka? Kwa sababu wengi wanaanzisha wanakwama, au mwingine unakuta tayari ana idea lakini anashindwa namna ya kuiweka ile idea katika vitendo. Nasoro, tunafanya nini?
Kuiweka sawa.
Wewe umekuwa kwenye ujasiriamali muda mrefu sana, yani unaelewa, pengine unatufundisha na sisi tunafanyaje hapa, tuwasaidie sisi hapa watu tuliovaa degree zetu na tumezibeba, tunaona hili ndo kimbio, lakini haitusaidii, tunazidi kusonga nyuma, tunarudi nyuma, yani tunazidi kuwa omba omba, yani unajiweka kwa mjomba, unaangalia mshikaji wako ambaye pengine alipita ulikuwa naye, mwisho wa mwezi labda akifanikisha chochote, mwanangu yeye na anakutoa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa wana unawazunguka mpaka wanaisha. Tunawasaidiaje hao jamaa kuanzisha vitu na nini?
Aha. Sasa jambo zuri kama atakuwa na uwezo tu wa kuwa na idea.
Yeah.
Mimi naamini kwamba kashaweza biashara kwanza. Hiyo ni namba moja.
Kama tayari ana wazo.
Tayari ana wazo. Kwa sababu watu wengi hawana wazo kwa sababu ya ili swala kwamba na certificate.
Yeah. Yeah. Na cheti mimi na unajua na degree.
Yaani yeye nina cheti, na degree,
Mimi nimesoma of medicine mimi.
Mtu anasubiri kuajiriwa.
unaona?
Piga zangu KCMC pale Moshi.
Yaani yeah.
Nimesoma University of Dar es Salaam. Unaelewa? Kwa mfano tena sana
Yeah.
UD.
sana UD. Kwa kifupi UD.
UD.
Unajua wale wana wa UD comrade, lakini watu waliosoma UD mwanangu, wao ndo wanaona yani ndo wamesoma vyuo.
Mimi mwenyewe na mwanangu
Wanajisikia wako wamesoma.
Tunataka tuwachukua jamaa wenye vyeti hawa ili tuwasaidie waweze kuanzisha vitu vyao ya.
hapana. Wenye vyeti wasaidie, yeah. Yeah. Kwa washakuwa na mawazo.
Tayari washakuwa na mawazo wanayo, lakini kuyafanya yale mawazo yao live.
Ndio shida.
Yeah.
Kwa sasa mimi mfano niko na brand.
Yeah.
Level brand alishafanikisha kuthubutu.
Ndio.
Watu wengi hawana uthubutu.
Yeah.
Thubutu na kujiamini.
Yeah. Kwa hiyo alithubutu akajiamini alafu akafanya.
Ndio. Yes.
Sawa? Sasa mimi ambaye natakiwa nianze, natakiwa niangalie sasa, je, nani ambaye naweza nikamchagua nikaishi naye akawa kampani yangu akanijenga.
Kabisa.
Yeah. Hatuangalii tu kwa company nini, tuna company either hata wewe hapo mwenyewe sasa hivi ulipo. Una kampani yako moja ambayo unajua kabisa, mwanangu nikitaka kufanya mambo yangu ya muhimu yote naenda
Yeah. Yeah, lazima niocheki hawa.
Nawashirikishe wana.
nicheke hao waoni waniweke, yeah.
Yeah, sure.
Kwa sasa unatakiwa uchague kwamba mimi bana sasa hivi mimi sisomi tena.
Yeah.
Kwa hiyo kama sisomi nataka nifanye maisha. Ya, sasa kama nataka nifanye maisha, wangapi wanafanya maisha?
Wengi.
Au wangapi ambao tayari walishapiga hatua kidogo?
Yeah.
Sasa nakwenda kwa Mr. Brand. Kama naweza nikamshirikisha pia itakuwa vizuri.
Japo tunahofia sana siku hizi kwamba mtu anaweza akakuua mazima.
Yeah, baadaye wazo lako akali, mwanangu hii
Yeah. Akaiwa.
Akapita na wazo.
utoboi.
Utoboi, Yeah.
Yeah. Hii watu washafanya wakafeli watu watano hapa.
Wakafeli, yeah.
Alafu kesho yake unakuta mshikaji
Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wa hivyo. Nilikuwa na
Wazo lako ndo kalifanyia.
kafanya lile wazo lako.
alifanyia,
Hii sisi natukuta sisi kwenye madesigner. Nafikiri brand, nafikiri unaweza ukawa shahidi.
Yeah.
Ndio.
Unakutaga kuna mastar fulani hivi au taasisi fulani imeitisha bwana atakaye tengeneza logo kali na nini, unaelewa zile.
Yeah.
Kumbe wanachokifanya pale they are just looking for the idea.
Ideas, yeah, idea kali.
Kwamba zinakuja nyingi zinakuja nyingi, wana hii tuiboreshe hii.
Unakuta wana designer wao pale, designer wao
Tuboreshe, yeah.
Mwambia mwanangu chukua hii, ongeza hiki.
anachukua. Na ndo maana unaonaga hawatangazwagi washindi. Hakuna mshindi anatangazwa kabisa.
Unaelewa hicho kitu? Yeah, kwa hiyo mtu anaweza kaenda kumwomba wazo bwana, na hiki na hiki, akana dogo hii chomoe.
Hakuna.
Alafu kilalo ukiamka, yeye kwa sababu ana uwezo wa kulifanya ile wazo liamke, analiamsha.
Yana No.
Anaamsha.
Ndio maana wenzetu kwa mbele watu wanauza idea.
Sana.
Wewe ndio unamshauri mtu ana kitu chake anakulipa hela nyingi sana, alafu anafanya ile business na inachomoka.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo bwana Nasoro anatusaidia kwamba tujishushe, tuwashirikishe watu, lakini sasa tuangalie watu wa kuwashirikisha, au sio?
Yeah.
Yeah. Je, unafikiri ni sahihi mtu mwenye wazo akaenda kuomba, kwa mfano wazo linahitaji pesa liweze kuanzishwa pengine, unafikiri ni sahihi akienda kumwomba mtu pesa?
Ndio. Ya, inabidi kwanza aangalie.
Bwana, mimi nina wazo nataka kuuza mayai ya kienyeji, nitakuwa nanunua Babati, nauza Arusha na nini, nasafirisha hivi hivi. Lakini brother, mimi nimeshapata soko kabisa na nini, sina hela tu ya kuanzia, naomba kiasi fulani nianzie.
Hiyo hapana.
Hiyo sio unyama.
Hiyo sio unyama.
Afanyeje sasa?
Aingie sasa huko kwenye zile garage zile. Lazima uingie huku usukwe.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimeshawahi kuuza magazeti.
Yeah.
Yote natafuta namna ya kuja kusimama kwa inki leo.
Kufanya vitu vyako, yeah.
Yeah. Niliwahi kupiga story na brother hapa Mr. Brand.
Yeah.
Akaniambia kwamba yeye ameshawahi kufanya kazi buchani, ameshawahi kufanya kazi ya Saidi ya fundi. Mimi mwenyewe nimewahi kufanya kazi ya Saidi ya fundi Coca-Cola pale. Shakoroga sana zege pale.
Mimi nimelea sana watoto mwanangu.
Unaona?
Unaelewa?
Yeah.
Sema nani napingana kidogo na dogo hapa kuhusu kwenye swala la kwenye kama kumfata mtu na kuomba mtaji.
Yeah. Yeah, unaboresha wazo lake, yeah. Kumuomba mtaji hela.
Mi nadhani sometimes huwa ni sahihi. Inatakiwa tu sasa uangalie, je, unaenda kumuomba mtaji ni mtu sahihi?
Yeah.
Kwa sababu ni kweli mara vitu ambavyo vinatuangusha sana vijana pia, unakuta mtu ana wazo lakini mtaji hana.
Hana.
Alafu kuna mtu ana mtaji huko hivi fresh ila mawazo hana.
Hana.
Mawazo hana ya.
Kwa hiyo watu wawili wakikutana nadhani kuna kitu kinatengenezeka. Kwa hiyo kuomba mtaji ili ufanye kazi ni kitu ambacho yeah, sometimes nitakuwa unyoosha mikono ukubali.
Mheshimiwa Temba anasema wenye akili hawana mali, wenye mali hawana akili.
Mimi mwenyewe napingana na huyu. Mimi mwenyewe bado sikubaliani sana na brother.
Kwa hiyo ni mawazo mawazo kama hivyo. Yeah. Tumesema kwanza atengeneze connection ya marafiki ambao watakuwa ni safe, lakini pia huyu akasema anaweza akaenda kuomba watu hela na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Tunaweza tukachukua zote kama pointi mbili.
Yeah.
Cha tatu kingine anatakiwa kizingatie ni nini? Ashapata connection, pengine mtaji kawezeshwa, ili asiruzi akaja akarudi nyuma, pengine hata waliomsaidia akasema bwana huyu tulimsaidia mawazo. Mwingine akasema mimi nilimpa hela, ulimpa mawazo tu, mimi nimempa hela kabisa yule mtengeneza si nini nini. Alafu amecollapse mwanangu.
Kwama, yeah.
Anguka.
Nini afanye sasa? Ashapata hivi vitu viwili hapa.
Sasa ushafanikiwa labda hapo hivi uko ndo sana umesimama kwenye biashara.
Yeah.
Ya, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na nidhamu ya pesa. Yaani utakuwa una nidhamu ya pesa kwenye swala la, yani ujue kabisa matumizi.
Sio tu nidhamu ya pesa, yani nidhamu ya hali ya juu.
Utishe, ujibane.
Yani uchunge sana, yani uchunge sana.
Yeah.
Kwa sababu kuanguka ni dakika sifuri afu kusemwa kupo.
Yeah.
Kwa hiyo nidhamu ya pesa nadhani ni kitu ambacho ndio muhimu sana.
Yeah.
Kitakachomsaidia.
Ingine na kuendelea kujifunza zaidi kile kitu ambacho umekianzisha, ni dig deeper kujua
Yeah.
Yeah.
kinafanyikaje, unaweza nikakiboresha nini ili uchomoke. It's your boy DJ Kizra here, Geric Media Live, tuko live na hii ni Social Pod, niko na Brand Mark hapa, lakini pia niko na Ink and More Prints.
You can more print.
Hawa wote ni vijana ambao wanaenda kupiga makasia yao, wanajitafuta, wanaenda kufanya vitu vinatokea na wanazidi kuwashauri vijana wenzao. Pengine kabla hatujamaliza, Brand Mark, nimekupa nafasi nyingine tena, unaweza ukazungumza kwa ujumla sasa tunachomoka vipi, yani tuna make sure vitu tunapata hela huku mjini, huku duniani, kwa sababu unajua wanasema money is not everything, uelewa bwana, lakini ukija kuchunguza mifumo ya maisha unakuta hela ni ndio kila
Ndio. Ndio. Pesa ndio kila kitu.
Kila kitu.
kwa sababu tunaassume kwamba uhai tayari ni for granted, Mungu kashatupa tayari.
Step number 1, yeah. Yeah.
Sasa what do we need else? Tuendelee kurotate hapa to survive. Unakuta hela ni everything, unaelewa?
Yeah.
Tufanyaje sasa tupate hii everything? Yani the most important, tufanyie mwanangu.
Kwanza ni kufanya kazi kwa bidii.
na kuweka pembeni uvivu.
By the way, kuna vitu navitafutaga eti fanya kazi kwa bidii, uwe na nidhamu. Hii nidhamu ni nini yani?
Ni ipi?
What is the thing?
Mimi mwenyewe najifikiria sana ya.
What is nidhamu? Yeah?
Mimi nafikiria sana hiyo.
Kufanya kazi kwa bidii na kuwa na nidhamu. Kiukweli discipline bana, mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe nishakuaga kiranja wa discipline huko hivi, lakini na kiukweli mpaka namaliza discipline mimi sijui ni nini au nidhamu.
Yeah.
Lakini mimi nadhani nidhamu ni mfumo tu ambao unatakiwa kujiwekea katika kumanage vitu vyako. Sana sana pesa.
Sure. Yeah.
Ndo nidhamu ambayo inatakiwa.
Fanya kazi kwa bidii, uwe na nidhamu.
Na kuwa na nidhamu ya. Alafu kingine pia tusidharau watu, alafu pia kujiamini.
Yeah.
Kujiamini ni kitu kizuri sana kwa sababu watu wengi hawajiamini, yani hata ili tu hata kuomba ile na nini, mtu anakuwa hajiamini.
Yeah.
Kwa hiyo kujiamini. Alafu kingine
Kujiamini hapo.
nadhani tu sasa tu tunaangalia watu ambao tuna hang nao.
Yeah, kama alivyosema Nasoro, company marafiki wale.
Yeah. Tuangalie watu ambao, yeah. Kwa sababu mwisho wa siku wanasema likes attract likes. Yeah, kwa hiyo ukiwa na washikaji ambao ni wa ovyo, mwisho wa siku unaona unakuwa wa
Yeah. Nakuwa
Kwa ovyo ya.
ovyo, Unaona unakuwa kijana wa ovyo.
ovyo, vijana wa hovyo. Yeah.
Kwa hiyo ili usiwe kijana wa ovyo inabidi uwe na vijana ambao sio wa ovyo.
Ucheki clue ambayo iko sambamba na vitu vya kawaida.
Yeah, nadhani hivyo kwa mawazo yangu mimi ndio vitu ambavyo nitakuwa mtu afanye.
Yeah. Ink and More Prints.
Yes.
What do you think sisi tufanye nini? Pengine kwa kuweka sawa. Unafikiri kwenye masuala ya vijana tunazungumza haya na namna ya kuchomoka, unafikiri kuna mchango pengine serikali inaweza ikafanya kuwawezesha hawa vijana ambao pengine wanajitafuta kwa namna ya kuendesha maisha yao, lakini unakuta hawapati pa kushika na nini na vitu kama hivyo? Serikali kuna chochote nafikiri inaweza ikafanya? Kwa sababu tukirudi huko mtaani, wale watu wenye shida wote tunaiangukia serikali wakati mwingine. Serikali bwana, serikali. Lakini serikali unafikiri kwenye hili kuna jambo inatakiwa lifanye pengine?
Mimi sioni sana, lakini pia ina nafasi.
Ina kasehemu kake.
Ina kasehemu kake.
Yeah, ambako ni mfano.
Mfano let's say kuna viwanda vingi sana vimefungiwa.
Yeah.
Yaani kwa chokochoko tu.
Yeah.
Lakini serikali, watu wa serikali hapo hapo wanafanyana zile chokochoko.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama mtakumfungia Brandmark kisa vitu vyenu nyinyi ambavyo mnahisi ni hivyo sio sawa.
Yeah. Sio saa
Mwisho wa siku na mimi nitakosa ajira kwa sababu kwa Brandmark.
Ulikuwa umejiattach kwa brand. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo narudi mtaani. Mwisho wa siku life linakuwa gumu, sio?
Yeah.
Kwa hiyo tunaongeza wale materrorist kule mtaani.
Watu wanaendelea kujitafutia kwa namna ambayo wanahisi kwao ni sawa.
Kwa namna nyingine.
Yeah.
Yeah.
Bwana, imekuwa ni fresh sana, more than a half an hour tumespend hapa Geric Media Live, lakini kwa sababu niko na makampuni makubwa hapa kushoto na kulia hapa, we got 1 minute to make sure kwamba kila mtu anatambulisha wanafanya nini na nini, alafu waweza kampataje na vitu vikaenda sawa.
Naam.
Nasoro, welcome to the show.
Yeah. Kwa majina naitwa Nasoro, lakini kwa majina ya kazi naitwa Ink and More Printing.
Yeah.
Napatikana Babati, mkoa wa Manyara, mjini kabisa, center.
Mjini kabisa. Yeah. Yeah. Unajihusisha na nini pengine kwa ufupi zaidi?
Ya, mimi najihusisha na printing.
Printing unamaanisha print ma paper na nini?
No, namaanisha nguo zile.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah, aina yoyote ya nguo.
Yeah, all right. Ink and More Prints t-shirt yale makali makali tumeyatupia kama hapa hivi na nini.
Yeah.
Ukicheck kwenye ukurasa wangu unakutana nayo na huyu mwamba ndo anaweka sawa na nini vitu kama hivyo, makepu nini, kalamu wale watu wangu ofisini wale mtaka kuandikia kalamu zenye brand zenu, vitabu, notebook and all that.
Yeah. Yeah. Notebook,
Unamcheki Ink and More Print kupitia
embroidered 06 75 57 05 92.
Yeah. Yep. 24/7, right?
Yeah.
Iko mpaka WhatsApp kule.
Hii mpaka WhatsApp.
Mia mia brand mark bwana huyo.
Yo yo.
By the way, wewe ni miongoni mwa watu ambao walinipunguzia hela zangu nyingi, yeah? Za kwenda Arusha. You know what I'm saying?
Arusha yo. Nyama.
Welcome to the show, bro.
Yo yo. Mimi naitwa Ismail Idi Shila kwa majina ya kiserikali, lakini kwa majina ya kikazi tunaitwa Brandmark Design and Printing.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunajihusisha na digital printing, printing ya aina yoyote, au pepushi mabango, kila kitu ndani.
Yeah. Yeah. Yeah, wana wapenda kumegewa zaidi. Mastika yale unataka si nibandike nini nini hapa, si nini ofisi yangu hii hapa na
Mastika nini?
Hapa
nini. Brandmark anapatikana kupitia 0.
0745 92 56 68. Piga muda wowote, Ulizia Brandmark Design and Printing.
Yeah, hawa ni watu ambao wote tuko Babati, lakini the good thing ni kwamba tunaisave Tanzania kokote kule uliko. As long as kuna mawasiliano, vijana tumejidedicate kuhakikisha kwamba tunafanya kila ambacho tumedhamiria kukifanya, tunaamini kitatuchomoa na kitawachomoa watu wengine.
Yeah.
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 Geric Media Live, part of a smile, each boy DJ Jack is right here. See you next time.